Shalom na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika Sauti za Biblia. Mimi ni msimuliaji wako Fredi Madeje. Basi kulingana na kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa 40, Wanaisraeli walikaa nchini Misri, yani utumwani, jumla ya miaka 430. Na baada ya hapo Mungu aliwatoa katika nchi hiyo ya utumwa kwa mkono wa nguvu na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, yani nchi ya Kanaani. Lakini kabla hawajavuka mto Yordan kuikabili nchi yao ya ahadi, nchi ya Kanaani, hoja moja nzito ilipata kutokea. Hoja hiyo inapatikana kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 32 kuanzia mstari wa kwanza. Hoja yenyewe ni kwamba kabila la Ruben na Gadi walikuwa na wanyama wengi sana wa kufugwa, nao walipoona nchi ya Yazeri na nchi ya Gileadi ya kuwa palifaa kwa wanyama, wakawaendea Musa, Haruni na wakuu wa mkutano kuwaomba kibali ya kwamba urithi wao uwe mashariki mwa Yordan. Kwa maneno mengine, walikuwa wanasema wanaomba wasivuke mto Yordan kwenda katika nchi ya Kanaani. Jambo hili lilimkasirisha sana Musa, kwani alisema, mbona mnawavunja mioyo yao Wanaisraeli wasivuke na kuingia nchi yao ambayo Bwana amewapa? Wao, yani kabila la Ruben, kabila la Gadi na nusu ya kabila la Manase, wakamwendea karibu na kusema kuwa watajenga mazizi kwa ajili ya mifugo yao na kujenga miji kwa ajili ya familia zao, na kubwa zaidi, watakuwa tayari kubeba silaha na kuwa mstari wa mbele kupigana vita na wenyeji wa mji wa Kanaani hata Wanaisraeli watakapokuwa wamekwisha kuirithi kila mtu urithi wake. Kwa kuwa walisema urithi wao umeangukia upande wa pili wa Yordan, yaani mashariki mwa Yordan. Basi Musa akakubaliana nao na kwamba akasema makabila hayo kama watakwenda kupigana vita na nchi ya Kanaani kushindwa mbele yao, basi hawatakuwa na hatia mbele za Bwana na nchi ya Gileadi itakuwa nchi yao. Lakini kama watakataa, watakuwa wametenda dhambi mbele za Bwana, na hivyo kwa lazimu kwenda Kanaani pamoja na wenzao, yaani makabila mengine 9 na nusu yaliyobaki. Basi baada ya hayo yote kutokea, tunaona kwenye kitabu kile cha Yoshua sura ya 22 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia Takatifu inaonyesha Yoshua akizungumza kwa kuwashukuru wa Ruben, wa Gadi na nusu ya kabila la Manase kwa utii wao kwa Musa kwenda vitani kwa ajili ya ndugu zao kwa takriban miaka 7. Kisha anawaasa kushika amri zote za Mungu na mwisho anawabariki na kuwapa ruhusa kutoka Shilo iliyokuwepo Kanaani ili waende nchi ya Gileadi, nchi ya milki yao, sawasawa na amri ya Bwana kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Hivyo kwa kuhitimisha, kati ya makabila yote 12 ni makabila 9 na nusu tu ambayo yalikuwa na urithi katika nchi ya Kanaani, kwa kuwa makabila mengine 2 na nusu, yaani kabila la Ruben, kabila la Gadi na nusu ya kabila la Manase, urithi wao ulikuwa ng'ambo nyingine ya pili, yaani mashariki mwa mto Yordan. Usiache kuifuatilia Sauti za Biblia wakati ujao.